Ulihitimishwa jijini Nairobi, ukileta pamoja viongozi wa elimu ya juu, watunga sera, wabunifu kujadili nafasi ya vyuo vikuu katika kukuza ubunifu, ujuzi wa uchumi shirikisha ama shirikishi barani Afrika, kwa kuwa Afrika ina zaidi ya vijana milioni 400. Mkutano huo ulisisitiza umuhimu wa vyuo vikuu kuandaa kizazi cha watafiti, wabunifu, jasiriamali watakaoendesha maendeleo endelevu kule huku barani Afrika. Akizungumza katika ufunguzi huo, Daktari Beatrice Muganda alihimiza Afrika kuongoza katika kutoa suluhisho la kimataifa kupitia maarifa yanayotokana na uhalisia barani Afrika. Washirika na mawashiriki walijadili zaidi masuala muhimu kukiwemo ushirikiano wa kimataifa, ubunifu na ujasiriamali, maandalizi ya wahitimu wa soko la ajira pamoja na usawa wa kijinsia katika elimu ya juu.
Graduates who are not only qualified but capable, adaptable, and future ready. And the third is gender equality. We cannot speak of Africa's future without addressing inclusion. And at the heart of inclusion is gender equality. Too many women and girls still face barriers to accessing and completing higher education, particularly in STEM fields. This is not only unjust, it is a profound loss of talent. For the decisions you make today will shape millions of lives. They will determine whether Africa's young people are equipped to thrive, to innovate, and to lead or not.
That is important for our continent because our argument should not be that women are now doing fine and men are in crisis. The argument should be that the education system sits inside a wider social order and that order still channels opportunities unevenly. It pushes girls and women into some pathways, boys and men into others, and many young people out altogether.